Ya ile kitu kinafanyika on Sunday. Sema amen. Sasa ule ako nyuma. Sasa nyinyi wote either ni marafiki ama mmetoka tumbo moja. Sema amen. Hebu pinduka uangalie huyo. Sawa? Angalia vile ulikuwa unaangalia. Awe angalia huyo. Haya, usimwangalie sana, pinduka angalie pande hii. Asante. Awe angalia huyo. Haya, pinduka angalie pande hii. Na wewe fanya vile huyo hao wamefanya. Good. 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 Sasa huyo ni mwerevu sana. Unaona hajapinduka maana hakuna mtu nyuma. Sasa katika ulimwengu wa kiroho kunaendanga hivi. Wewe enda sasa kule nyuma kabisa. Enda kule nyuma na upitie hapa. Ona, utapitia hapa pole pole mpaka nikwambie usimame. Sawa? Enda nyuma sasa, nyuma ya ule. Sasa ulimwengu wa kiroho kunaendanga hivi. Kunaendanga hivi sasa. Enda nyuma kabisa. Sasa ulimwengu wa kiroho kunaendanga hivi. Hao wote nimekuambia ni marafiki ama wametoka tumbo moja. Ni sawa sawa? Sasa ulimwengu wa kiroho yule sasa anakuja. Kuja. Pita pande hii. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Simama hapo. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho sasa yeye sasa anaona katika ulimwengu wa kiroho sasa maisha ya hapa sasa ako mbele ya ule. Sema amen. Ameona amepika hatua ya gari, amepika hatua ya kupata shamba, kitu kama hiyo. Unanielewa vizuri? Sasa amefika wapi? Hapa. Ni sawa sawa? Sasa yule ako nyuma, ule mama kuja mbele ya huyo. Huyu naye anakuja, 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 anakuja mbele ya huyo kidogo hapo, mbele ya huyo kidogo tu, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma. Anaona sasa amepita. Sasa yule mwanaume atashindwa sana. Ah, si huyu alikuwa nyuma yangu, imekuwaje amenipita? Sasa hiyo ndio maswali iko na watu wengi. I want to teach you about ile kitu ambayo niliona katika ulimwengu wa kiroho kitatendeka Jumapili, ya kwamba atakayefika hapa atakuwa mbele ya wale walidhania atakuwa nyuma. Sema amen. Sasa yule mzee mawazo yake inamuuliza, si huyu sister nilimwacha nyuma, imekuwaje anunue gari mbili mbele yangu? Sema amen. Sasa naye huyu sasa anashangilia. Hebu pika makofi wewe uko na blue. Pika makofi. Sasa anashangilia. Hebu smile. Ana smile, niko mbele, mtajua hamjui, eh? Sasa yule mama awe kuja sasa mbele. Mama naye ndio huyu anachomoka kutoka nowhere mbele. Ah! Ule ako nyuma kabisa anasema kumbe huyu sasa alikuwa ananiringia, tumepata. Sasa naye huyu ako katikati anaanza chuki. Hivyo ndivyo watu wanarokananga. Ulikuwa mbele yangu, wewe ulikuwa nyuma, ulifanyaje? Unaenda kanisa ya mchawi, unaenda kwa mganga. Sasa hapo ndio naanzanga matusi. Tell your neighbor, nitakuwa mbele tu hata wakikataa. Kumbe yule ako nyuma, yeye hakujua kamba yake ilifika hapo. Na haiwezi ikapita hapo mpaka hiyo katwe, mpaka apate revelation ikatwe. Sema amen. Sasa huyo ako mbele naye anaanza kujisifu. Hebu cheza cheza kidogo. Anaanza kusifu. Sasa mimi ndio niko mbele, mtajua. Kidogo tu mwanaume kuja mbele. Si wewe, ana wewe kaa hapo tu. Huyu naye ako mbele sasa. Huyu mama anashindwa kuliendaje? Hebu mpige makofi muulize kumeenda aje na wewe ujibu. Kwisha. Unaona? Huyu anauliza huyu umeenda aje? Anamwambia ni mbingu. Wanakaa sasa wanaulizana maswali. Hebu uliza huyu swali, huyu wewe uko mbele yake, wewe uko mzee uko nyuma, uliza huyu mama kulienda aje? Unaona, anamuuliza kumeenda aje? Naye sasa huyu ako na hasira, maana mbele yake kuna wangapi? Sasa hebu kuja mbele kabisa mama, wewe uko na blue, uliza huyu ako mbele, umepita wapi? Muulize, muulize huyu umepita wapi? Haya, sasa rudi position yako. Rudi position yako mama. Sasa wanaulizana maswali, kwani kuliendaje? Si niliacha kama niko na milioni, huyu amekuaje? Sasa wewe mama enda pa nyuma, kuja mbele. Huyu sasa cheza cheza dhani uko mbele sasa. Kuna furaha. Mimi ndio chuma, anaona mwingine pa mbele yake. Hey! Sasa anashindwa, huyu hata anashindwa kumeenda aje? Hebu muulize kumeenda aje? Muulize unaenda wapi? Unaona? Sasa anashindwa, kumekuaje na mimi nilikuwa njogoo? Huyu sasa naye anaanza kushangilia, shangilia kidogo. Huyu anaanza, alikuwa nyuma lakini anaona sasa ndio niko mbele. Sema amen. Saa ile anacheza hivi, wewe enda nyuma mzee, kuja mbele.
Wewe mzee enda sasa. Wewe endelea tu kushangilia, endelea tu kushangilia. Mzee sikuje pande hii. Mama endelea kushangilia, acha kuangalia huyo. Anashangilia mwingine pa mbele yake. Mama anashindwa, kumekucha. Kumekuaje? Na mimi ndio nilikuwa nakoa hapa. Mguse muulize nani alimkuleta hapa? Unaona? Naye mzee anajua ni Mungu. Maana alikuwa anakula githeri, sasa anakula sausage. Hallelujah. Sasa yule ako nyuma anajaribu kuangalia laini, anashindwa kumeenda aje. Sema amen. Sasa wakati huo anashangilia, mzee endelea tu kufurahia. Mzee sasa enda nyuma, ukuje. Endelea tu kushangilia. Mzee ako hapo anaambia bibi, ingia kwa hii Range Rover twende, ingia kwa hii twende. Mwingine chwa mbele yake. Hey. Sasa yule ako nyuma na wa pili na watatu hata wameacha kujihusunikia, wamesema hii ni life. Lakini si life, kumbe wao kamba zao zilifika wapi? Hapo. Sasa wakati mzee endelea kushangilia, sasa enda ukuje. Mzee anashangilia tu, tunashangilia pamoja. Hey! Mzee ako juu anasema nitawamaliza, mtajua hamjui. Mimi ndio kingi, mimi ndio nini. Mwingine chwa mbele anatokea. Hey! Hebu uliza huyu, wewe umetoka wapi? Anasema ni Jehova. Sema amen. Sasa hii ndio level ya kimaisha. Ule mzee aliacha yeye ndiye ako mbele. Kumbe kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba kamba yako ikiisha unasimama. Ndugu yako unaweza kuwa ulimwacha nyuma, lakini kamba yake haijaisha, anakuja tu unamuona ako mbele yako. Hivyo ndio inatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kamba ya ule, yeye angetamani sana kuenda mbele, lakini kamba yake ilifika hapo. Huyu ako mbele yake hana makosa, hata amlaumu yeye, hata hajui kwa nini yeye haendi mbele. Sema amen. Kumbe hakujua, songa nyuma kidogo. Yeye hakujua wakati alikuwa mbele, huyu kamba ya huyu ilifika hapo tu, haikupita. Na ya huyu alipojivuruta ikafika wapi? Hapo. Na ya huyu the same. Sasa walienda hivyo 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 mpaka kule. Sasa angalia, yule anaweza kuwa ako na milioni 200 na huyu anaweza kuwa ako na milioni 2. Sasa mnaweza kuwa mmetoka tumbo moja ama marafiki, lakini mnashindwa, huyu alinipita aje? Kumbe ni kamba ya mwenzako ilikuwa refu kuliko yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hapo ndipo unapata mmeweza kuwa mmezaliwa tumbo moja, sema tumbo moja, lakini ndugu yako amepita, kumbe ni kamba yake haikuwa kama yako. Sasa Sunday tunakata kamba. Tukikata kamba tunakutana kwa kiwanja. Sema amen. Sasa hiyo ndio lifestyle. Unapata huyu ako afadhali, huyu hayuko afadhali. Sema amen. Sasa kamba ya ule ako pale akijua, acha nikuonyeshe. Huyu akijua, sema amen. Ninakuja, weka mikono hivi. Sasa ninakuja mimi kama nabii. Hiyo ni Sunday. Sema amen. Ninampa kitambaa cha miujiza. Hebu nipatie kitambaa kimoja kiko hapo kwa meza. Thank you Makao. Kimbia Makao sasa. Sasa kile kitatendeka on Sunday ni hii. Nitakupa kitambaa kama hii tu. Very simple. Sema amen. Lakini ni anointed. Hii ni miujiza. Maandiko yanasema, nisome haraka kitabu cha Matendo ya Mitume 19:11. Haraka kidogo. Makao ungekuwa umesoma. Haujafika? Okay. Soma Matendo ya Mitume 19:11. Wacha asome usikie. Hujafika? Maandiko yanasemaje?
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya kwa mikono. Sasa toa Paulo, weka Jeremiah. Maana Paulo alifanya yake akaenda, Jeremiah ndio kwa area. Sema amen. Hata wagonjwa,
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Bas. Sasa Sunday mimi ni kukuja, nitakuja. Wewe weka mikono, funganisha mikono yako hivi. Funga hivi. Funga kabisa hivi. Sasa mimi nakuja Sunday, sema amen. Nakuja na kitambaa hiki. Kimebeba uponyaji na kimebeba miujiza. Sema amen. Ninapata huyu aliyeachwa na watu wote, yeye amefungwa. Sasa vile amefungwa, weka miguu hivi. Unaweza weka hivi. Hivi, hivyo. Sasa amefungwa, hawezi. Hebu jaribu move kidogo na usitoe miguu. Unaona hawezi. Mzee, usijaribu kuondoka ikiwa hivyo.
Jaribu, jaribu. Unaona? Yeye si ati hataki, hiyo ndio maisha watu wengi wako naye. Si ati hutaki kuendelea, lakini unajaribu. Hebu jaribu kumove. Anajaribu. Haya, hata mtu anakuja anajaribu kumshika, anajaribu kumove, hawezi maana already amefungwa. Sasa nabii anakuja na miujiza. Sema amen. Ninakuja kwa huyu namuuliza habari yako.
Salama sana.
Kwa nini huna gari?
Sina hiyo pesa ya kununua gari.
Tunaona hana hiyo pesa. Mimi nakuja simpi pesa, lakini nampa roho ya miujiza. Nakuja kwake, naangalia miguu yake, niko na kitambaa cha miujiza maana kiliponya na mapepo yakatoka. Naangalia nasema mapepo ya kufunga miguu usiende mbali, toka. Toa miguu, miguu yake inafunguliwa. Ninamwangalia naona hana pesa, napiga mikono yake, pep, inafunguliwa. Alafu nampa pesa, nampa kitambaa hiki. Akiwa na hii kitambaa, sasa songa pole pole. Pole pole. Angalia huyu, namwangalia na makasiriko na maringo. Mwangalie ukipita. Angalia huyu mwingine. Usiende, acha kwenda haraka. Kwanza muangalie, muangalie kwanza. Rudi hapa. Nataka muangalie kwa maringo. Kwa maringo na maana tayari wewe uko. Muangalie kwa maringo. Huyu mwingine pole pole. Jipe raha mwenyewe. Huyu mwingine pole pole tu. Huyu mwingine. Huyu mwingine. Huyu mwingine. Huyu wa mwisho. Sasa kwa nini amepita hawa? Amepita hawa kwa sababu already kamba yake imekatwa. Hawa wote walifika hapo. Sema amen. Na kamba yake imekatwa maana nimemupa muujiza. Sema amina. Sasa anaweza akatoka hapa akatembea mataifa. Na hivyo ndivyo nitafanya Jumapili. Sasa huyu peke yake anaweza akafungua hawa. Sasa pita ukipiga hao kichwa, usipige sana. Wekelea tu mkono kidogo wewe ukienda. Ukipigwa kichwa enda sasa umefunguliwa. Enda sasa umefunguliwa, karudi kwako. Unaona? Yeye anawafungua tu. Ni kufungua tu anafungua. Enda tu, enda tu, enda tu. Kwisha. Sema amen. Ni kweli unataka kwenda lakini kamba imekufunga. Nikikuja kwako nikate kamba na nikupe kitambaa ya miujiza, magari inaanza, mambo mazuri yanaanza, kamba yako inakatika.